Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, leo tukiwa hadhiri tena kwa mara nyingine tena tukiwa katika mji wa Haubi, kijiji cha Haubi huku, tukiwa katika kata hii ya Kalamba, walilahi alhamdu, nikiwa na viongozi wangu hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwa viongozi wangu hapa ili tuweze kujifunza mengi ambayo yanaendelea katika mji wa Haubi, na hapa ni Haubi na hapa ni wilayani Kondoa, mashallah. Nikiwa na ndugu yangu hapa Fadhilatu Sheikh Ustadhi Muhammad ama Sheikh Muhammad Hussein mwana wa Ndoro kutoka Maswatul Mukarram akiwa katika ziara yake katika mji huu wa Haubi, na hapa ni Kalamba. Ndugu pembezoni mwangu hapa nikiwa na diwani hapa kata ya Haubi, lakini hapa nikiwa na mwenyekiti wangu wa Kalamba. Bwana, hapa tuko Haubi na hapa tunasema tuko Kalamba. Tuweze kusikiliza wala maneno mawili matatu. Kwanza tunazungumzia suala la vijana. Tunazungumzia suala la vijana. Maana yake tukisema vijana, maendeleo ya vijana kwenye jamii, lakini vile vile na harakati ambazo kijana anatakiwa azifanye aweze kusonga mbele katika maisha. Ndugu yangu Ustadh Muhammad, kwanza tunafurahi kama tulivyosema tuweze kupata mawili matatu kutoka kwako. Mada yetu iliyokuwa mezani ni kuhusiana na vijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Hussein Ndoro. Tuko Kalamba hapa. Hapa ni Kalamba. Lakini tuko na diwani wa kata ya Haubi na mwenyekiti huyu ni wa kata hii ya Kalamba. Mada yetu ni kuhusiana na vijana. Mimi kama mtu wa dawa mara nyingi huwa napenda kuona Mungu anasema nini kuhusu vijana. Kwenye Qur'ani zimekuja aya nyingi sana zinazungumza vijana. Mungu amemtaja Nabii Ibrahim. Ibrahim akiwa kijana alipoona jamii ya maeneo yake watu hawana maadili, watu hawamtambui Mungu, watu wanaabudia masanamu. Kama kijana alisimama kutoa ile hali. Tena alisema hadharani kabisa, la kidanna asunamakum, haya masanamu nitakuja kuyafanyia vitimbi. Kwa hiyo kijana alisimama kuondosha uchafu, kuondosha batili, kuondosha mambo yasiyofaa katika mji. Na hata alipofanya yale mambo aliyefanya kiujasiri mkubwa, watu hawakujua, lakini baadaye wakati wanaulizana nani amefanya haya, mtu mmoja aliyesikia Ibrahimu anasema hiki kitu nitakitoa mimi, huu uovu nitautoa mimi. Mtu mmoja akasema sami'na fata, qalu sami'na fata yadhkuruhum, tumemsikia kijana akizungumza habari hii. Utaona pale Mwenyezi Mungu amemtaja kijana. Kwa hiyo kijana ndio nguvu kazi. Vijana wakiamua kutoa jambo lolote lisilofaa katika mji inawezekana. Kwa mimi nilikuwa nataka kuwahimiza vijana wajitoe, wasimame, wao ndio nguvu kazi. Na tunapoona vijana wanaharibika kiukweli, sisi lazima tusimame kutetea eneo hilo la vijana. Kwanza niishie hapa mwalimu.
Bwana, wapenzi watazamaji, tunasema kwamba tuko Haubi na mada yetu leo tukiwa katika mji wa Haubi tunasema kwamba tunasimama na mada ya vijana. Ndugu yangu, tunaomba kwanza ujitambulishe majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Irovia, ni diwani wa kata ya Haubi. Kata ya Haubi na kata ya Kalamba ni kama kitu kimoja. Maana ilikuwa kata moja ya Haubi, baadaye ikazaa Kalamba. Kwa hiyo sisi watu wa Kalamba na Haubi ni watu wa moja. Kwa hiyo mimi nishukuru, lakini kwa mada ambayo iko mezani ya kuhusu habari ya vijana, mimi baada ya kusema vijana roho yangu imesimama. Imesimama kwa maana gani? Ninapoona mmonyoko wa vijana unakwenda ndivyo sivyo, sisi kama viongozi huwa tunakuwa njia panda namna ya kuwaongoza vijana. Kwa maana ipi? Hata ukiitisha mikutano ya hadhara kuhusu habari ya maendeleo ya kata au ya kijiji, vijana hawahudhurii. Kwa maana hiyo sisi kama wazazi pamoja na viongozi tusimame kidete kuwasimamia vijana wetu vizuri, hasa tukianzia kwenye familia. Familia ikilelewa vizuri, kijana atakuwa mzuri.
Lakini vinginevyo ndio kwa maana unakuta vijana wanajiingiza kwenye madawa kulevya, hususa bangi. Na kama kata ya Haubi umeona kwenye mitandao kwamba zaidi ya ekari 336 zimekatwa za bangi. Na huu ni mmonyoko wa maadili mabaya ya vijana wetu ambao wanajihusisha na masuala haya. Lakini ukiangalia kiundani, hiyo bangi ilikuwa inatokana na ulimaji wa bangi huko milimani, lakini sasa wamerudi kupanda hiyo bangi hata kwenye mashamba ya kawaida ya wazazi. Na ukiangalia mzazi kama mzazi haelewi hii kama ni bangi, lakini mle anaona kama mahindi yanastawi vizuri na maharage, kwa nini sitie na mbegu za bangi zikaota vizuri mle? Kwa sababu mle wanaweka mbolea ya kurutubisha nini yale mazao ambayo yamepandwa shambani. Kwa hiyo anaona na bangi akitia mle itapata virutubisho kutoka kwa ile mbolea ambayo imetiwa kwenye mimea ambayo iko shambani. Kwa maana hiyo sisi kama ya wazazi na viongozi wa dini tushirikiane namna ya kuwalea vijana vizuri, na ikiwezekana basi tuwasihi wafike misikitini, makanisani, ili viongozi wa dini wanapata mawaidha kule misikitini, makanisani yaweze kuingia akilini. Mimi kwa kifupi ni hilo, lakini zaidi sana vijana wetu, kuna baadhi ya vijana ni wazuri, tuwatumie vijana wale ili pale panapoonekana kuna magenge ya vijana waingie mle wayaseme maneno yanayohusiana na vijana. Vinginevyo sisi kama wazazi tutashindwa kuwafunza vijana tusipowatumia vijana wenzao.
Bwana wapenzi watazamaji, tunasema tuko Haubi na mada yetu hii inazungumzia upande wa vijana. Kijana akitengamaa vizuri sawa sawa ndio taifa la baadaye. Manake mwanzo wa safari wa maendeleo unatakikana kijana awepo. Na kijana huyo anaandaliwaje? Ni mimi na wewe mlezi, mzazi, tuhakikishe tunatengeneza watoto wetu mapema kimaadili. Haya yote yanayozungumzwa hapa, lau kama vijana ungekuwa wamelelewa katika maadili yaliyokuwa sawa sawa, tusingeyaona haya, tusingeyadhihiri haya. Wewe umezungumzia mheshimiwa diwani, umezungumza kwa uchungu kwamba mengi yanayotokea sasa ya uhalifu, ya ubakaji, ya udhalilishaji, yote yanafanywa na vijana. Sasa wito wako ni lipi? Kwa sababu vijana wanaona athari zinazoendelea, lakini pili, wazazi wanaona. Mwanzo tulikuwa tukiona kwamba mtoto anapokuwa mwanzo, wazee wetu ambao tulikuwa tukisimuliwa sisi wengine, tulikuwa tukiona kwamba mtoto anapofanya jambo lisilopendeza kwa jamii anaadhibiwa na anaonywa. Ima unawezekana watoto wale wale wakawa wakacheza, wakiwa wanacheza pamoja, akasikiwa na mmoja katika wakubwa, mtoto mmoja katika wale walikuwa wakicheza ametukana, yule mtoto anaadhibishwa kwa kufinywa ama kwa kupewa adhabu nyingine. Lakini leo haipo hii. Leo mtoto anatukana mbele ya watu wakubwa, hakuna mtu mwenye kumwadhibu, hakuna mtu mwenye kumuonesha ishara kwamba hili tendo ulilofanya si zuri. Tupe kidogo habari ama tuelezee wewe unavyofahamu nini tufanye kuhusiana na vijana.
Na kwa mtazamo wangu mimi, kadiri nilivyoona huko tulikotoka, kama ulivyosema, ni kweli tulikuwa tunaonya na kuonyika, lakini kwa sasa vijana wa sasa ni ngumu. Mzazi ndio mtu wa kwanza kukumbatia maadili mabaya ya mtoto. Na nasema hivi kwa sababu gani? Ninaona mtoto anatoka jioni, anarudi saa 6 za usiku, lakini akienda chumbani kwake anakuta chakula ameshawekewa. Kwamba mzazi hajui kwamba alienda kufanya nini na alichokifanya kule ni kitu gani na kwa sababu gani anarudi usiku. Kwa hiyo unajikuta hata kama wewe ni mtu wa kawaida, unamkuta labda pengine muda huo usiku kijana anafanya maasi. Unapokwenda kumwambia mzazi au mlezi wa yule kijana, hayupo tayari kukupokea wewe. Anasema labda pengine mnamwonea mtoto wangu, labda mjukuu wangu au nini. Lakini kumbe sisi wazazi tukiwa mstari wa mbele kukemea vijana wetu, kwa nini unaondoka jioni hii? Kwa sababu kuna ibada za jioni. Kama kweli anashiriki kijana, hebu subiri tushiriki ibada ya jioni. Kama kweli huwezi kukuta kijana ambaye anaondoka usiku ule kwenda kufanya mambo ya ajabu. Lakini Mimi ninachokiomba wazazi tuwe mstari wa mbele kukemea maadili ya vijana wetu, na hasa zaidi sana wakina mama. Maana sasa akizidiwa ndo anakwenda kwa baba. Lakini pengine baba hawezi akapata jambo mapema kabla ya mama. Mama analipata akiona limezidi sasa, ndo ngoja nije nimwambie baba yenu akirudi. Kumbe mzazi kati ya baba na mama tutoe ushirikiano kwa pamoja ili kukemea vijana wetu waende kwenye maadili ya utamaduni wa sasa.
Bwana, shukrani sana wapenzi watazamaji, tunasema kwamba tuko Haubi na hapa tuko Kalamba hapa. Tukiwa na viongozi wangu wa dini pamoja na serikali, ambaye mheshimiwa diwani yuko hapa, katibu wa vijana yuko hapa, na mwamba hapa mwenyekiti wa Kalamba yuko hapa. Nihamie kwako mwenyekiti. Tumesikia hapa namna tunavyozungumza kuhusiana na maadili kwa vijana na hasa vijana. Tumemsikia katibu ametaja hapa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu na kwa Qur'ani namna ilivyoelekeza kwamba kijana ndiyo nguvu kazi. Kijana akisimama sawa sawa ndio jamii imesimama sawa sawa. Na ukiangalia hata misikiti unajengwa haijengwi na wazee brother, inajengwa na vijana. Maendeleo yanayoletwa katika miji ni vijana. Sasa kijana akiharibika ndio mji umeharibika. Wewe mwenyekiti wetu wa Kalamba unalizungumziaje swala hili la upande wa vijana?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetujalia tukakusanyika hapa. Pili ni washukuru taasisi hii ambayo tumekaa hapa kama watu wanne kwa ajili ya kuzungumzia swala la vijana. Kwa kweli niseme kwa dhati kabisa, swala la vijana, vijana wetu wameharibika. Hili lazima tukiri, kwa sababu matukio makubwa yanayofanyika ni vijana. Huwezi kukuta mzee au mama kikongwe anafanya tukio, bali ni vijana. Vijana wetu wamekosa maadili. Moja katika maadili ambayo yaliyokosekana kwa vijana wetu, kwanza taaluma ya dini haipo. Lakini walio wengi pia vile vile hata hizi shule za sekondari wengine hawataki kwenda. Pamoja na kuwa amefaulu lakini hataki kwenda kujiunga na kidato cha kwanza sekondari. Sasa ukiangalia huyu ambaye aliyokaa madarasani hayupo, darasani hayupo, lakini pia vile vile amegoma kwenda hata shule kuanza, unafikiri huyu anaenda wapi? Huyu anaenda kuharibika. Ndo hawa hawa ambao tunawakuta wamelala barabarani, wameshakunywa, wameshalewa, ndo hawa tunaowaambia kwamba ndo vibaka, na ndo hawa ambao kwamba tunakuta kwamba wanafika mahala hata kuambia saa 2 saa 3 za usiku wanakaa vichorochoroni, watu wanapita, watu wazima, basi wanavunjia heshima na kuwanyang'anya pengineo haki zao. Kikubwa mimi nataka niseme kwamba mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii ya Kalamba, swala hili tulikemee wote, tushirikiane, chama na serikali pamoja na viongozi wote wa dini letu liwe moja, kwamba vijana wote waingie madarasani, vijana wote waingie madarasani, kama ni Waislamu waingie madarasani. Lakini pia vile vile kwenye ibada, vijana wote kawaida waonekane kwenye ibada. Kijana kama haonekani kwenye ibada, afu watu waulizwe uko wapi wewe? Akionekana kwenye salati subuhi, akionekana salati dhuhuri, akionekana salati al-asri, magharibi, isha, huyu kijana atakosa nafasi ya kuja kuchomoka kwenda kuvuta bangi. Lakini asilimia kubwa uvuta bangi, asilimia kubwa wanaokula mirungi ni vijana wetu, na ndo chimbuko hawa wanaenda kuona kwamba hana pesa za kununulia pengine huo mrungi, anabuni kwamba sasa naenda kukaa sehemu ili au naenda kubomoa sehemu ili nipate pesa ya kununulia mrungi. Mimi naamini kwamba malezi yameshaporomoka, na tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kwamba tuwe letu liwe moja ili tuweze kushirikiana inshallah.
Shukrani sana wapenzi watazamaji, na tunasema mambo yanakwenda vizuri, na hapa tuko Kalamba na tuko Haubi hapa mashallah. Nikushukuru sana mwenyekiti, umezungumza kwa umakini na umezungumza kwa uchungu, kuonesha kwamba mambo yanayoendelea kwa sasa kwenye upande wetu sisi wa vijana. Bahati nzuri hata mimi mtangazaji sio mzee bwana, mimi ni kijana. Lau nisingekuwa sawa sawa kulelewa na wazazi wangu sawa sawa na kupewa misingi, hata hii idara hii nisingeweza kuiendesha. Lakini pili hapa ni mwamba huyu, ni kijana sio mzee huyu, ingawa amepiga miwani tu hapa, lakini ni kijana huyu. Na BAKWATA wilaya imemwamini kuwa ni kiongozi wa wilaya jumuiya ya vijana. Tuende kuhitimisha kipindi chetu. Tumesikiliza mambo mengi hapa kuhusiana na vijana, na kila mmoja akatoa lile ambalo analiweza yeye kulieleza kwa jamii, na jamii imeona kwamba katibu wa jumuiya ya vijana wilaya Kondoa amezungumza kwa upande wa Qur'ani, kijana ni nani.
Lakini mheshimiwa diwani naye amezungumza kijana ni nani. Pili ukamalizia mwenyekiti wangu hapa ukaeleza kwamba kijana ni nani. Yote yanayotokea haya ambayo ni ndani ya wilaya ya Kondoa na nje ya wilaya ya Kondoa na popote duniani wanapoiona chaneli hii, mada iliyokuwa mezani, kijana ni nani? Tukazungumza hapa kijana ni nguvu kazi, 1 2 3 4 5 hivi kadhalika. Twendeni sasa tuanze kuhitimisha nini tufanye kuhusiana na vijana. Ndugu yangu katibu, tafadhali.
Shukran. Mimi kwenye hitimisho nataka nitoe nasaha kwa makundi mawili, na maneno haya nitayatoa ya mwanachuoni mkubwa sana Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham aliwahi kunasihi umma wa ulimwengu mzima, makundi mawili kama hayatasimama vizuri hatuwezi kutoa tatizo lolote. Aliwahi kusema kullu malikin la yakunu adilan fahuwa walisu sawaun, kila mwenye mamlaka yoyote, mwenye mamlaka ambaye hajawa mwadilifu kwenye mamlaka yake, yeye na mwizi mwingine ni sawasawa tu. Wewe una mamlaka, yale mamlaka yako hukuyatumia sawasawa, yani uwe trafiki, uwe diwani, uwe kiongozi yoyote, haukuwa na uadilifu kwenye yale mamlaka yako, unalinganishwa na mwizi mwingine. Kwa mfano ile jambo tunalozungumza la bangi, mpaka eka zifike 336, dhana yangu hapo kuna watu wamezembea kwenye uwajibikaji, kwenye majukumu yao. Yaani eneo ambalo lina viongozi wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa dini, alafu kuna kuwa na tatizo lenye kiwango hiki, lazima kuna watu hawajawa uadilifu kwenye mamlaka. Na kwa kuwa tuko na diwani wa kata ya Haubi, rafiki yetu huyu Bwana Irove, na tunaye mwenyekiti. Hizi ni mamlaka. Wewe ni mwenyekiti wa vijana BAKWATA wilaya Kondoa, ni mamlaka. Mimi ni katibu, ni mamlaka. Mamlaka ni kitu kikubwa sana. Ibrahimu alitoa nasaha kuhusiana na mamlaka. Kullu malikin la yakunu adilan fahuwa walisu sawaun, mwenye mamlaka yoyote ambaye ameshindwa kuwa mwadilifu kwenye mamlaka yake anahesabiwa yeye ni sawasawa na mwizi mwingine tu. Kwa sababu unapoaminiwa kwenye mamlaka, simamia mamlaka yako kwa uadilifu. Diwani asimame kwenye mamlaka yake kiuadilifu. Ikisikika habari ya bangi, inakamatwa, inapelekwa mahali, inapotea tu. Unadhani inapoteaje? Inapotea kwenye mamlaka, kwenye mikono ya wenye mamlaka. Kwa hiyo eneo hili la momonyoko wa maadili saa zingine linachangiwa na wenye mamlaka, na hii iko wazi kwa sababu anaweza kukamatwa kijana au mkulima wa bangi, lakini baadaye ile bangi imepotea tu. Inapotelea wapi? Inapotelea kwenye mamlaka. Sasa mimi niwape nasaha watu wenye mamlaka, wao uadilifu kwenye mamlaka zao. Kullu malikin la yakunu adilan fahuwa walisu sawaun, mtu mwenye mamlaka ambaye ameshindwa kuwa mwadilifu kwenye mamlaka yake, yeye na mwizi na mbomoaji mwingine wako daraja moja tu. Wa kullu alimin, na kila mwanachuoni yoyote, la yakunu taqiyan, ambaye ameshindwa kuwa mcha Mungu mwenye kumwogopa Mungu, fahuwa wadhibun sawaun, huyo mtu na umbwa mwitu ni sawa sawa tu. Yani wewe ni mwalimu wa dini, mwalimu wa kiroho, lakini umeshindwa kuvaa ile sifa ya uchaji wa Mungu, kumwogopa Mungu. Wewe na umbwa mwitu, yale madhara ya umbwa mwitu na ya kwako yako sawa sawa tu. Manake haya malezi yanasimamiwa na viongozi wa kiroho. Sasa unakuta kiongozi wa kiroho naye hana tena ucha Mungu, hana ile hofu ya Mungu. Madhara yake na madhara ya umbwa mwitu ni sawa sawa tu. Kwa haya maeneo mawili, wenye mamlaka, viongozi wa kiroho. Viongozi wa kiroho wavae sifa ya kumwogopa Mungu. Wenye mamlaka wasimame vizuri kwenye uadilifu kwenye mamlaka yao. Hapo tunaweza kulitoa tatizo lolote. Lakini maeneo haya mawili yakishindwa kusimama vizuri, Majanga yote tunayozungumza hatuwezi kuyatoa. Kwa hiyo lazima tuanze kwanza kwenye makundi haya. Mimi kwenye kuhitimisha, ninatoa nasaha kwa wenye mamlaka wote, natoa nasaha kwa viongozi wa kiroho wote, sawa sawa wawe makanisani, sawa sawa wawe misikitini, lakini viongozi wa kiroho wasimamie yale maeneo ya hofu ya Mungu. Ukiwa diwani, vaa ile hofu ya Mungu. Ukiwa trafiki, vaa ile hofu ya Mungu. Ukiwa mkuu wa wilaya, vaa ile hofu ya Mungu. Sisi ndio tuwahimize watu wengine, sisi wale viongozi wa kiroho, watu wawe na ile hofu ya Mungu. Namsalimisha huyu kijana tunayemzungumzia. La, sisi hatukusimama vizuri, huyo kijana tunayemzungumzia hatuwezi kumsalimisha. Mtangazaji, mimi nimalizie.
Shukrani sana wapenzi wa watazamaji, ni mambo mazuri haya ambayo yanatoka kwa viongozi wangu hapa, viongozi wa dini pamoja na serikali ambayo iko hapa kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea sawasawa na ujumbe unafika mahala husika. Ndugu yangu, tumesikiliza hapa katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya ya Kondoa, Juvikiba ameunguruma hapa kwa kuhakikisha kwa ile nidhamu ya dini na elimu aliyoipata akaonelea ni maeneo mawili, maeneo yenye mamlaka na eneo lingine ni viongozi wa kiroho. Tuhitimishe kwa upande wako, lipi la kusema kuhusiana na haya tunayozungumza?
Kwa upande wangu mimi kama kiongozi nayeongoza jamii, cha kwanza kabisa nachokiona mimi, kwanza kijana ajitambue. Akishajitambua kijana ataona umuhimu sasa wa kutii mamlaka. Maana usipojitambua hata haya mamlaka unaweza ukaona ni kitu cha bure. La kwanza. La pili, kama alivyosema kiongozi wetu wa dini, katibu wetu wa BAKWATA wilaya, ni muhimu sana sisi kama viongozi wa chama na serikali kushikamana. Maana bila kushikamana sisi viongozi wa chama na serikali hatutafanya lolote. Vinginevyo kila mmoja mwenye mamlaka atalaumu mamlaka mtu mwingine. Lakini letu liwe moja. Kati ya viongozi tukishirikiana, hawa vijana anayejitambua atatii mamlaka. Lakini tusiposhirikiana sisi, akiona tuna mwanya, kuna uhalali wa yule kijana ambaye hajitambui kupenya kwenye mamlaka na kuharibu mamlaka ya nchi. Kwa hiyo kimsingi sisi kama viongozi tushikamane. Tukishashikamana sasa, tuone umuhimu sasa kukemea jambo ambalo analolifanya kiongozi au analolifanya kijana ambalo liko tofauti na kutokutii mamlaka. Kwa hiyo naomba niishie hapo.
Shukrani sana, tukushukuru sana diwani kwa kuhitimisha kwa maneno mazuri kama haya ambayo yanatakana kuigwa. Ni vitu ambavyo vimeonyesha kwamba serikali pamoja na viongozi wa vyama pamoja na dini, viongozi wa dini na wa serikali kwa ujumla wake wakishikamana, naamini watasonga mbele. Kuna vitu vingi ambavyo vya kuunda ili vijana wajishughulishe. Kuna wakati mwingine vijana wanakosa ajira, lakini ukipatiwa ajira hutosikia mtu kaiba, hutosikia mtu kafanya uhalifu, hutosikia hivi kadhalika vitu kama hivi. Kwa hiyo naamini kwa maono yenu, naamini kwamba tutaendelea kustafidi kupitia kwenu. Mwenyekiti, kwa kuhitimisha kwa dakika chache.
Mimi niseme tu kwamba kuhusu vijana wetu, kusema kweli Mwenyezi Mungu, tuombe ushirikiano wa makundi yote, chama, serikali pamoja na viongozi wa dini. Lakini pia vile vile naomba kama tuko salama, tufanye vikao kila sehemu, tuwakusanye watu wote ili kuwa na wahubiri pale, viongozi wa dini wawepo, wa chama wawepo, wa serikali wawepo. Tukishikamana kijana hapenyi, lakini kama ndio hivi tutaendelea kulaumiana, matokeo yake watu wataendelea kuumia na vijana wetu wataendelea kufanya nini? Kuharibika. Na asilimia kubwa vijana wanaharibika sana, hususan swala la uvutaji wa bangi na ulaji wa mirungi. Hakuna asiyejua kwamba kwenye vijiwe kunaliwa mirungi, wanajua mpaka serikali. Lakini mfano hai, kwa nini wale ambao kwamba wanaoonekana wamepatikana na kidhibiti, kwa nini wasidhibitiwe na ikawa ni mfano? Mfano hai na wao watu wa mafai, kile wanapokamatwa wanaenda kukaa siku mbili tatu, wanarudi, nini kinatokea? Na wakati tunajua kabisa wamekamatwa na serikali. Mimi naamini kwamba serikali yetu ikionyesha mfano kwa baadhi ya watu wachache kweli, kama hao waliokamatwa, kwa mfano wanapokamatwa watu pengine kwenye nyumba inakutwa kabisa na bangi zipo ndani ya nyumba, au mtu akakamatwa na furushi la mirungi, lakini akaonyeshwa mfano akapigwa miezi 6 au miaka 5 au 6, Kijana mwingine ataogopa. Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia salama, naomba ushirikiano. Nimalizie kwa hilo.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo mazuri yanaendelea hapa Kalamba wilayani Kondoa, na hapa tunasema tuko Haubi, ni busara za wazee na maono yao na namna ambavyo wanavyoona kwamba namna gani wanaweza kusaidia vijana. Na hasa nizungumze mimi kwa kumalizia kwa nukta muhimu sana, kijana mwenzangu, yote ya nini haya? Mungu ametupa upana mkubwa sana, nguvu tunazo, tufanye kazi ya halali tuweze kupata riziki, tulishe familia zetu kwa kutafuta riziki ya halali. Uhalifu wa kazi gani? Utakusaidia nini? Unafanya tukio kwa muda mchache, unakwenda kupata tabu miaka mingi. Ya kazi gani ndugu yangu? Tubadilike kijana mwenzangu, turudi katika imaya yetu sisi kama vijana. Mungu ametusifia sisi, Mungu ametupa sisi, sisi ndio wachimbaji wa madini, sisi ndio wakulima sawa sawa, sisi tunafanya biashara. Uhalifu, wizi wa kazi gani? Na haya yote yanazungumzwa ni kwa sababu ya kwamba sisi vijana tumeonesha tabia isiyokuwa sawa sawa. Turudi katika asili yetu, tutafanikiwa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhani bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.